Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tunashukuru kwa shuhuda zote. Kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunasogea. Niombe ufungue Biblia kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 Nilisema tunaanza mstari wa ngapi? Wa 6. Wa 6 mpaka wa 8. Asante sana. Biblia inasema tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwakuingiza katika nchi nzuri, sema nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima, nchi ya ngano na shairi na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta na asali, nchi utakayokula mikate humo pasina shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuta shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Mambo tunataka tuombe leo, nataka tuombe kupata picha ya matokeo ya maombi haya, picha ya itakavyokuwa kwa mwaka huu tunaouombea, ili kuleta tafsiri ambayo mtu anaelewa ninachotaka tukiombe. Jana wale waliokuwepo nilisema fikiria au chukulia unataka kwenda Kampala na hujawahi kwenda, si ndio? Unajua naenda Kampala. Yaani ile tu unataka kuanza safari, kuna namna inakuja picha kwenye ubongo wako inayokutengeneza Kampala utakavyoikuta. Na ukikuta haiko hivyo, basi unashangaa tu, nilidhani pako hivi, kumbe Bwana Yesu. Ile ukisema nilidhani, maana yake unaongelea picha ulishaitengeneza kwenye kichwa. Ndio maana unasema nilidhani pako hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kunakuwa na picha ya kile unatarajia, kile unakwenda kukutana nacho, kile ambacho kinakwenda kutokea. Picha. Unaweza ukatengeneza picha, ukikuta umepita kwenye barabara ukaona watu wameweka bango limeandikwa hapa pana mbwa mkali. Unaanza kutengeneza picha ya limbwa fulani hivi likubwa, unaanza hata kuliona linavyobweka likiona mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukifika mle ndani huwi mgeni sana ukisikia kuna mbwa amebweka, kwa sababu tayari picha ya mbwa uliitarajia ilikuwepo tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa hiyo mifano nikusaidie kuelewa ninachotaka tukiombe. Sasa sitaki hizo picha za kufikirika ambazo wakati mwingine na kwenu nakuta sio, unasema nilidhani hivi. Ili iwe picha halisi, Mungu anachokifanya alikifanya kwa wana wa Israeli. Alichukua watu 12 akawaambia, njoni mwende mkaangalie nchi ninayokwenda kuwapa. Lengo lake alitaka wakija wakisimulia wale mkutano wote wa wana wa Israeli, wanaume peke yao walikuwa kama 600,000 na kitu, bila wanawake na watoto. Ule mkutano wa wanaume zaidi ya 600,000 na wamama wale na watoto wale, wakisimuliwa na watu walioenda wakajionea, watakuwa wanaelewa nchi tunayoiendea. Imani yao itapanda kwa sababu tayari kuna mtu amewapa picha halisi. Kwa naongelea maombi ya leo, Mungu akupe picha halisi. Mimi nimeshawaambia, nimeiona, nimeisema sana, lakini inawezekana si kila mmoja anaiona. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ya kukosa picha, ndio maana wakati mwingine tukiomba tunaanza kuishi maisha hayafanani na yale tuliyoomba. Tunaanza kuwa watu wasiomaanisha kwa sababu ya kukosa picha. Nataka nikwambie kwa nini watu kila wakati walikuwa wanataka kurudi Misri. Wakikutana chakula kimepungua Misri, maji yamepungua Misri, majeshi yamewafuata Misri, Musa amechelewa mlimani Misri. Yaani kwa kila jambo walikuwa wanaongelea kurudi Misri, hawakuwa wanaongelea kuendelea kwenda Kanaani. Kwa nini walikuwa wanasema Misri kila tatizo likitokea? Kwa sababu Misri wana picha, halafu Kanaani hawana picha. Tunakwenda pamoja? Misri wana picha, wamekuwa hapo miaka 400, wanapajua mabaya na mazuri yake wanayajua. Wanasema tulikuwa watumwa sawa, lakini tulikula wali, tukala matikiti maji, tukala, unaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaongea pamoja na shida fulani, lakini kuna mazuri haya, bora turudi. Haleluya. Wanaongea kwa sababu wanalinganisha maeneo mawili. Eneo moja wana picha yake, eneo lingine hawana picha. Na siku zote hali ya kawaida inakuelekeza imani yako kuipeleka pale ambapo picha unayo. Ndio uhalisia. Imani siku zote itakuelekeza mahali ambapo tayari picha unayo. Si watu wengi wanaweza kuriski kwenda kujitumbukiza kwenye jambo wasilolijua. Ndio maana hata biashara zinatushinda. Kila ukitaka kuanza biashara unawaza waliowahi kuanza wakapata hasara. Hauwazagi waliofanikiwa na wanaendelea. Haleluya. Unawaza waliopata hasara, mitaji kakatika.
Na watu hawaanzi kabisa. Haleluya. Tunakosa picha. Tunaferi mara nyingi na tunaogopa vitu vingi. Tunaogopa kuvinjari kwenye fursa mpya kwa sababu tunakosa image ya nini kitakuwa matokeo, nini kitakuwa mwishoni kule, mwishoni kutakuwa nini. Na Mungu kwa hekima yake, wengine aliwanyima mambo yanayotokea katikati, akawa anawapa tu mwishoni. Yusufu anamuonyesha atakavyoinamiwa, hamuonyeshi atakavyoenda gerezani. Mnaelewa vizuri? Kwa siku zote Yusufu anaishi na picha ya siku moja watakavyomuinamia. Hana picha hata kidogo ya jinsi ambavyo watamtupa shimoni. Kwa neno la shimoni linakuwa kama ni dharura imetokea, ajali. Hii ajali tu nitatoka, unasonga mbele. Haleluya. Siku nyingine kutupa gerezani, ajali nitatoka tu. Lakini angekuwa najua kutakuwa na kuwekwa gerezani, inawezekana angebadilisha tabia kabisa, singekuwa Yusufu tunayemfahamu. Haleluya. Mungu gani sasa ananiambia mambo ya kunipeleka gerezani? Unaweza watu kumwacha huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile picha hakupewa, yalikuwa na mkuta. Yaani inatokea tu leo mara hukumu gerezani. Alikuwa hana maandalizi nayo. Picha yake ni watakavyominamia, hiyo ndio anayo. Kwa kupata picha ni jambo zuri sana. Haleluya. Kupata picha ni nguvu ya kuendelea. Kupata picha ni nguvu ya kusimamia jambo. Kupata picha ni nguvu ya kujenga taraja. Haleluya. Kupata picha kunakupa nguvu ya kujenga taraja, kujenga matarajio. Haleluya. Na tunasonga mbele kwa sababu ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, Biblia inasema. Biblia inasema Mungu anamtokea Musa. Kijiti kinawaka hakiteketei. Hiyo tulishaisoma siku nyingine. Baadaye akasema nataka nigeuke nitazame maono haya, na kwa nini kijiti hiki hakiteketei? Si ndivyo alivyoongea? Hiyo tuliongelea. Nataka nigeuke, na niliwaambia kugeuka kule ilikuwa tafsiri yake ni nini? Si mnakumbuka? Ndiyo. Kwa sababu huwezi kuwa unaona kijiti kinawaka hakiteketei wakati macho yanatazama huku, halafu sasa ndio nasema nigeuke niangalie maono. Kwani ulijuaje? Haleluya. Maana yake uso wake ulikuwa pale pale. Kwa anaposema nigeuke, haongelei habari ya kugeuza mwili, anaongelea kupata kugeuza mtazamo ili apate maana halisi. Nini Mungu anafanya hapa? Haleluya. Maana anaposema kijiti kinawaka hakiteketei, maana yake anakiona. Na Biblia inasema hivyo hivyo, akatazama akaona kijiti kinawaka hakiteketei. Kwa sio kwamba uso wake ulikuwa upande wa pili, uso wake ulikuwa upande ule ule. Lakini sikiliza neno anatumia, anasema nitageuka nione maono haya makubwa, na kwa nini kijiti hiki kinawaka hakiteketei. Anasema nitageuka, huko anatazama huko huko. Maana yake haongelei habari ya kugeuka mwili, anaongelea habari ya kugeuka fikra, kugeuka mtazamo, ili aanze kwenda sasa. Kama ni mambo alikuwa nadhani ni kawaida, aanze sasa kujiseti kiroho, aone kuna jambo la kiroho hapa linaendelea. Haleluya. Aone kuna jambo linapita ulimwengu wa kawaida hapa linaendelea. Anaongelea kugeuza mtazamo, kugeuza namna yake ya kuamini, kugeuza namna kuingia ndani, kuona Mungu hapa anafanya nini, ili aelewe Mungu anafanya nini. Ndicho Musa alikuwa anasema nitageuka. Na Biblia inasema Mungu alipoona amegeuka ndiye akaanza kumuita Musa, Musa. Haleluya.
Kwa kuna maeneo hatufiki kwa sababu tunabakiza na mitazamo ile ile na mazoea yale yale. Tunajua utatangazwa mwaka wa Bwana, utaitwa mwaka wa amani. Haleluya. Lakini hakuna kitu kingine tunaona. Mnanielewa vizuri? Na saizi ni siku chache tunasubiri mchungaji atasema mwaka unaitwaje. Haleluya. Lakini kimazoea, bila kugeuka, hatusemi nitageuka, nitazame, nijue kwa nini Mungu amesema huu ni mwaka wa amani. Unajua, kuelewa hivyo inakubadilisha hata tabia, inakubadilisha mtazamo, inakubadilisha namna ya kuomba, inakubadilisha namna ya kuabudu, inakubadilisha namna ya kufanya kazi. Ukishageuka tu kwa namna hiyo. Na kwa sababu nyakati zote tunasikia mwaka wa amani, mwaka wa kuvuka mipaka, mwaka sijui wa nini, mwaka si kuna mwingine ulikuwa unaitwa nini, kuvuna maradufu, mwaka wa kuvuna maradufu. Kwa hiyo sisi tunasubiri tu majina ya miaka, lakini lifestyle ile ile, namna ya kuabudu ile ile, namna ya kutoa sadaka ile ile, namna ya mazungumzo ile ile, namna ya fikra ile ile, namna ya kupanga mipango ile ile. Haitusaidii. Sawa sawa, haitusaidii kwa sababu sisi tunasikiliza majina ya miaka bila kugeuka, ili tuone kwa nini Mungu anasema huu mwaka wa kuvuna maradufu. Hivi Mungu yuko anaongea kitu gani? Na mimi ndicho ninachokifundisha watu waanze kuwa naelewa. Biblia inasema ukigeuka, hapo ndipo Mungu anapoanzia kukuseti kwenye vitu vyake. Mungu hakuanzia kumseti Musa kwenye kijiti kile, ilikuwa ni wito wa kumuita, kumdraw attention, ili sasa ajiweke katika namna ambayo Mungu anaweza akasema naye, aseti mtazamo wake katika namna ambayo Mungu anaweza wakaongea. Ule moto ulikuwa ni namna ya kumuita. Ule moto hauna chochote zaidi kinachohusiana na Musa anatakiwa kufanya nini. Ilikuwa ni lugha ya kumuita Musa, kuna jambo, kuna jambo hapa, elekea huku, kuna jambo. Kwa Mungu alipoona amegeuka, ndo Mungu akaanza, Musa, Musa. Tunaenda pamoja. Ndo Mungu akaanza, Musa, nimeona kilio, nimesikia mateso, nimeona mateso, nimesikia kilio. Haleluya. Nimeshuka nikutume. Na maneno mengine akaanzia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaelewa ninachohubiri? Nashukuru kama Mungu atakusaidia kuelewa. Maisha yako mwaka huu hayatakuwa kalivyokuwa. Mimi najua kuna watu wengi wamesubiri tu majira ya miaka na hakuna kingine kinaendelea. Anaenda kuanza vile vile, anaendelea kusali vile vile, kama alikuwa mchelewaji, mchelewaji yule yule. Haleluya. Kama ni mtu ambaye alikuwa anatoa buku kwa wiki, ni buku kwa wiki vile vile. Hivi buku mnaijua, naongea lugha nyingine. Bwana 1000. Kama utoaji wake ni 1000, ni ile ile. Anavuka nayo mwaka, ila mwaka ndio umebadilika jina. Ulikuwa wa kuvuna maradufu, sasa wa amani, lakini buku. Haleluya. Uchelewaji kule kule. Ibada moja kwa wiki vile vile. Yaani maisha hakuna kinachobadilika. Na mimi nimewaeleza siku zote, huwezi kufanya mambo yale yale kwa matokeo mapya. Ukifanya mambo yale yale na matokeo yataendelea kuwa yale yale. Siku utakapoamua kwamba sasa nataka matokeo mapya, ndio siku utaamua kuishi maisha mapya. Lakini ukitaka kuishi maisha yale yale kwa matokeo tofauti, hilo jambo halifanyiki, halitekelezeki. Kila matokeo mapya yanatokana pia na maisha mapya. Mafanikio mapya yanazaliwa kwenye mipango mipya. Tunakwenda pamoja. Haleluya. Ongezeko la miujiza linazaliwa kwenye ongezeko la imani. Tunakwenda pamoja. Yaani haiwezi kubaki vile vile halafu ikaleta matokeo mengine. Na ndicho miaka yote kimetukwamisha. Wewe ngoja tumalize wiki tatu za kuomba uone ibada katikati itafananaje. Ujue kwamba watu ni wale wale. Tukimaliza kuomba siku 21 mahudhurio, na hata mchungaji anafurahi kwa kweli. Ngoja ishe. Haleluya. Mahudhurio tunarudi yale yale tuliyozoea. Aliyekuwa anakuja ibada za katikati kwa sababu ni maombi ya siku 21, lakini si utaratibu wake wa siku zote, atarudia utaratibu wake wa mara moja wa Jumapili kwa Jumapili. Halafu tunataka matokeo yawe mapya. Upya unaanzia wapi? Haleluya. Ukitaka mipaka iongezeke, panua hema. Ukitaka hema iwe kubwa, ongeza urefu wa kamba. Si ndio hivyo? Hema kubwa, urefu wa kamba ule ule, unaipanuaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kamba fupi ili unataka hema kubwa. Unataka hema kubwa, ongeza urefu wa kamba zako. Na hiyo sio Mungu anakuja kukuongezea urefu wa kamba, unaongeza mwenyewe. Mwambie jirani yako, kamba unaongeza urefu mwenyewe. Haleluya. Hutaki kuongeza urefu, endelea kuamini kwamba hema yako itabaki ile ile. Haleluya. Na kama hema yako itabaki ile ile, Mungu akileta vingi, ujue vingine havitaingia ndani ya nyumba yako kwa sababu hema ni ndogo. Wenye hema kubwa vitaingia vingi, wenye hema ndogo watabaki pia, vinaweza kuingia vichache. Watakaopata vingi ni walioongeza ukubwa wa hema. Watakaotaka ubaki na hema ile ile kwa sababu wanaogopa kuongeza kamba, haleluya, watabaki na vile vile kwa sababu hema ya kuvi accommodate, ya kuvitunza ni hiyo hiyo. Wangapi wameelewa? Wangapi wanaamini akili zinaanza kugeuka? Mitazamo inaanza kugeuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukafanya mambo yale yale ukatarajia matokeo tofauti. Hiyo kanuni haifanyi kazi hivyo. Haleluya. Huwezi ukabaki na utoaji ule ule halafu ukatarajia kiwango kipya cha kubarikiwa. Hiyo kanuni haifanyi kazi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakiwezi kuja kiwango kipya kwa utoaji ule ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu akamwambia, sikiliza Musa, na kutuma maneno haya uende kwa wana wa Israeli, na ukifika pale utawaambia nimekuja kuwachukua. Mungu amesikia kilio chenu na ametazama mateso yenu, anataka kuwapeleka kwenye nchi nyingine, anataka kuondoa kwenye nyumba ya utumwa ya Misri. Na mimi nasema Kuna nyumba ya utumwa fulani Mungu anataka kuondoa watu wa Mungu. Tunaomba pamoja maombi haya mwaka huu katika jina la Yesu. Halafu anasema anawapeleka kwenye nchi nyingine, anataja sifa zake nzuri, kisha pana. Sema nzuri na pana. Haleluya. Sio nzuri ndogo, nchi nzuri kisha pana. Haleluya. Nchi pana halafu nzuri. Haleluya. Nchi ambayo utakula mkate pasina shida. Haleluya. Nchi inayobubujisha maji kutoka kwenye visima na kutoka kwenye chemchemi. Nchi ya vilima vilima na mabonde ambavyo vote vinabubujisha maji. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nchi ambayo imejaa maziwa, imejaa na asali pia. Lakini anasema nchi hiyo nitakupeleka mahali pa Mkanaani na nani tena? Na Mhiti na nani tena? Na Mwamori na nani tena? Na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna mmoja hajaandikwa, walikuwa saba. Kuna mwingine anaitwa Mgirgashi. Haleluya. Anasema mimi nachotaka kukufanyia kwa ajili yako, kuna watu na kwenda kuwatoa ili ukae wewe. Kuna watu naenda kuwafuta ili nikuandike wewe. Kuna watu nakwenda kuwaondoa ili wewe mbadala wao. Nitakufanya uwe mbadala wa watu fulani. Hivi ngoja nikuulize, wakati Yusufu anaambiwa wewe ni wa pili kutoka kwa mfalme, unafikiri hapakuwepo na wa pili kutoka kwa mfalme siku zingine? Nini kilimpata? Haleluya. Yusuf ameenda kwa mbadala, inabidi atolewe mmoja, mwingine awe mbadala wake. Mungu anakufanya kuwa mbadala wa mtu fulani katika jina la Yesu. Mungu anakupa kuwa mbadala wa mtu fulani. Anasema naondoa huyu nitakuweka wewe. Naondoa Mkanaani na kuweka, naondoa Mhivi na kuweka, naondoa Mperizi na kuweka, naondoa Mgirgashi na kuweka, naondoa Myebusi na kuweka wewe. Fikiria Yusufu yuko gerezani. Ndio maana waeleza haya mambo, msidhani ni magumu, sio magumu. Yanakuja hivi hivi kunavyokucha na kuamka hivi hivi hivi, siku zinaamka au sisi ndio tunaamka? Leo pameamka na mvua. Mshaongea hicho Kiswahili kama mimi. Hicho Kiswahili tunakiongea. Leo pameamka vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tukikubali tu tukiseme kwa leo. Paliamka kama kawaida. Sema paliamka kama kawaida. Paliamka Yusufu ni mfungwa kama alivyokuwa mfungwa jana. Na naamini ataenda kuwa mfungwa mpaka na kesho. Lakini kumbe kuna watu fulani walimdanganya Farao kwamba wao wana hekima. Siku hiyo hekima ikagoma. Haleluya. Mfalme anatafuta mbadala. Nataka nitabirie watu jioni leo, Mungu atatengeneza mazingira, taifa litafute mbadala, jamii zitafute mbadala, ofisi zitafute mbadala, biashara zitafute mbadala, Siasa zitafute mbadala. Haleluya, haleluya. Kuna watu watachaguliwa kwenye nafasi hawakutarajia, kwa sababu ulimwengu wa siasa unatafuta mbadala. Kuna watu wataingia kwenye ofisi ya kutarajia kwa sababu makampuni yanatafuta mbadala. Jina la Yesu libarikiwe. Siku hiyo Farao anatafuta mbadala. Kuna watu miaka yote wameamini wana hekima, wanaweza kutafsiri ndoto. Sasa hekima zimegoma, zimefika ukomo, na mfalme anataka hii ndoto lazima nijue maana yake. Nani anaitafsiri? Unatafutwa mbadala. Haleluya. Kumekucha kama kawaida. Kumbe Yusufu siku moja hiyo siku ambayo paliamka hivyo, Yusufu hajui lile walele, mara unaitwa njoo na nani, we njoo. Haleluya. Badilisha nguo, vaa hizi hapa. Haleluya. Kaoge, mafuta haya hapa, upendeze. Haleluya. Nywele si ndevu zimekaa vibaya, kanyoe shevu haraka sana, hakuna kulipia. Kavaa viatu vipya, kila kitu kipya. Jamaa akachomoka, wanampeleka kwa gari. Panda gari twende. Wapi? Twende. Mara gari inaelekea kwa Farao. Makaribisho yenyewe yanamshangaza, sauti, saruti. Unajua ikishajulikana umeitwa na mwenyewe, yani watu wote wanajua wewe ni mkubwa, lazima saruti zishuke. Haleluya. Mara saruti, anashangaa, si ni kwa mfungwa sasa hivi? Ndo nini hivi, nini kimetokea? Jina la Yesu libarikiwe. Hivi si sasa hivi nilikuwa gerezani, nini kimetokea? Kuna watu inakwenda kuwatokea kitu ya ajabu, itawashangaza kwa jina la Yesu. Watasema nini kimetokea? Mbona nilikuwa hivi sasa hivi? Nini kimetokea sasa hivi? Mara ghafla kwa Farao. Farao huyu hapa, alikuwa anamuona kwenye picha, sasa huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia ni wewe Yusufu? Ni mimi, nimeshapata habari zako. Sasa kuna watu wameshindwa kazi niliyowapa, nimeambiwa unaiweza. Kazi gani? Ndoto, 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 ndoto. Mungu nakadondosha ufunuo pa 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 pa, nzima nzima. Yusufu akasema, mfalme, ndoto yako wala isikusumbue. Yeye aliye juu ndiye anayetafsiri ndoto, atampa mfalme majibu ya amani. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mara ikaanza ndoto ile hivi ina maana hivi, ina maana hivi, na ile nyingine ni kama hiyo hiyo, ina maana hivi, ina maana hivi. Sasa anatoa ushauri. Sasa mfalme atafute mtu ambaye atatutatulia haya mambo kwa namna hii, kwa namna hii, kwa namna hii. Sasa mfalme mwenyewe ameshachanganyikiwa, wote waliotarajia na hekima wameshashindwa tayari. Sasa wewe unanishauri nitafute mtu wapi tena? Haleluya. Unaniambia nitafute mtu wakati wameshashindwa tayari. Sasa ndio maana umekuja wewe, natafuta mwingine wapi tena? Mfalme akasema hatutafuti mtu, tayari tumeshampata, ni wewe mwenyewe. Mara tangazo likatoka kwenye vyombo vya habari, kuanzia sasa wa pili kutoka kwa mfalme ni Yusufu. Sasa yule mwingine aliyekuwepo alibadilisha gari, hakuhitaji kuambiwa, unahama gari, mwenye naro ameshapatikana. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Walinzi wanahama wenyewe, walikuwa na mlinda huyu, mara wanageukia hapa tayari. Wewe utajua utaendaje nyumbani? Jamani, kuna watu wanaanza kuona picha. Unajua naongelea kuona picha. Mungu akupe picha kila anataka kufanya kwa jina la Yesu. Picha ile tajenga imani yako upya. Picha ile tajenga matarajio yako upya. Siku picha ile tatengeneza namna kutazama ahadi hizi kwa uhalisia zaidi. Mungu akupe picha kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mara aliyemweka gerezani naye alikuwa mkubwa kwa cheo, sasa ameshuka. Akishakuwa wa pili kwa mfalme, manake na yule aliyemweka gerezani ameshuka chini tayari. Tengeneza picha alivyokuja kuomba msamaha ili asife.
Alikuja kuima, ni samahani kama nilikosea, basi na mimi naomba nisamehe. Huji hivi, unatambaa chini. Alikuja anatambaa na mke wake, wanatambaa chini. Yule mwanamke aliyeunda kesi ya kubumba ya uongo, mimi nakwambia alijua amekufa. Aliomba msamaha kwa lugha ambayo huwezi kueleza. Anatambaa na ramba ramba hata miguu ya jamaa na mme wake, na kulaumiana. Unaona sasa, ulinidanganya, ulinipotosha, nikafunga mtu, kumbe ni mtu wa Mungu. Ay, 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 ay. Haleluya, haleluya. Nikaweka gerezani, kumbe naweka mtu wa Mungu gerezani. Jina la Yesu libarikiwe. Hebu Mungu akupe hiyo picha. Kuna kitu mimi naona, sina hakika kama mnakiona, lakini Mungu akupe kukiona kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kukiona kwa jina la Yesu. Mungu akupe picha kwa jina la Yesu. Ukaona kitu Mungu anafanya kwa jina la Yesu. Kwa kasema nakutengenezea nchi kubwa pana, naondoa Mhiti kwa ajili yako, naondoa Mperizi na Mkanaani, na waondoa. Na mimi na hakika kuna watu wataondoka. Waliokuwa kikwazo wataondoka. Waliokuwa kikwazo cha maendeleo yako wataondoka. Kikwazo cha uchumi wako wataondoka. Kikwazo cha amani yako wataondoka. Kikwazo cha furaha yako wataondoka. Maana inabidi wapishe ukae. Nchi pana ya kula mikate pasipo na shida, ya kula na kushiba, nchi ya visima na mito, nchi ya mikomamanga na zabibu na nini tena na shairi na ngano na kila kitu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Lakini nasema nchi pana, sio ndogo kama hiyo, pana. Mipaka inaongezeka, himaya inaongezeka. Ujitanue unavyotaka katika jina la Yesu Kristo. Ambia jirani yako, naelekea kwenye kujitanua. Kibiashara najitanua, kibali najitanua, kupendwa na watu najitanua, kuongea na Mungu najitanua, kupendana na Roho Mtakatifu najitanua, kwenye kumiliki hela najitanua, kila kitu najitanua. Maana nchi sio ndogo, nchi nzuri kisha pana. Mungu ampe mtu kitu leo katika jina la Yesu. Uanze kuona image nini Mungu anafanya. Tusimame.